Billions. Alisema na ametenda. Ahadi ni kufanikishwa. Hayo ni yangu, nakwambia kwamba ahadi ni kufanikishwa. Waziri wa usafiri ambaye ni Bwana Murkomen, ukipenda Mheshimiwa Murkomen, alisema kwamba mimi moja kati ya mambo ambayo nitayafanya ni kuhakikisha kwamba mkataba wa SGR na uweka wazi. Maanake kikatiba mkataba huu wa Kenya wanapaswa kuusoma na waweze kuelewa kwamba hii SGR japo kwamba tulitengenezewa, japo kwamba tayari SGR inafanya kazi, sisi kama Wakenya letu ni kufanya lipi? What is in that contract? Mkataba ameweka wazi, alisema na amesema na ametenda. Murkomen ametuwekea mkataba wazi, mkataba wa SGR. Unataka kufahamu serikali ilijiingiza vipi kwa huu mkataba? Haya, kulingana na gazeti la The Standard wanasema, "Did the president breach part of government's promise when he issued an executive order to have cargo cleared at the port and not the inland container depot in Naivasha? What are the implications?" Itakuwaje? Je, baada ya mkataba huu kuwekwa wazi, ni sawa kwa SGR kuendelea kutengenezwa tena kuongezwa? Manake bado unajua tunazidi kusubiri, inafaa iendelee, si kwamba ilikuwa imeishia hapa hapa Nairobi. Soma taarifa hizo kikamilifu ama habari hizo kikamilifu ukurasa wa 4, wa 5 na wa 6 kuhusu mkataba wa SGR. Taarifa za kuhuzunisha katika ukurasa wa 10, 19 dead after plane crashes into Lake Victoria. Pole sana kwa ndugu zetu ambao wamepoteza maisha yao katika ajali hii ya ndege ambayo ilitokea hiyo jana, na unaambiwa hadi kufikia sasa, japo kwamba shughuli za kuwaokoa wale ambao walikuwepo kwenye ndege hii zinaendelea, lakini hadi kufikia sasa tuna takriban watu 19 ambao tayari wamepoteza maisha yao. Hii ndege ya Precision Air hii ambayo ilizama wakati ikielekea tu kutua, wakati ilekea tu kuland na ikazama kwa ziwa Victoria. Ndugu zetu wa Tanzania wamepoteza maisha yao hadi kufikia sasa 19. Shughuli za kuwaokoa wengine zinaendelea. Unaambiwa ndege yenyewe ilikuwa na takriban watu 43. Pole zetu ziwaendee ndugu zetu wa Tanzania na wote ambao wameguswa na msiba huu. Katika ukurasa wa 12 nikimalizia gazeti la The Standard, eh? Hapa Kenya sasa, balaa baa la njaa ndo hili linazidi kukaza, unaambiwa linazidi kutoa makucha yake. Hadi kufikia sasa takriban Wakenya milioni 4.35, 4.35 million Kenyans wanakosa chakula, wanastava, wana chakula hawana maji. Na si kwamba ati sasa hali inazidi kuwa na afadhali, licha kwamba serikali tumeona viongozi mbalimbali wakitoa msaada katika maeneo mbalimbali, tunaambiwa bado siku zuri, siku zuri, bado tunaendelea, siku ambazo zinakuja kutazidi kuwa kubaya. Tufanyeje? Tusaidiane tutakapoweza, lakini ni swala la kuhuzunisha sana kwamba baa la njaa bado linazidi kutoa makucha yake na meno. Hadi kufikia sasa takriban Wakenya milioni 4.35 hawana chakula.
Ambavyo Wakenya wameathirika. Daily Nation, counties paid 35 billion to ghost workers. Ndio niliuliza watu wanafaulingi aje? Unalipwa tu mshahara na hauko. Inasemekana kwamba baadhi ya county over 5 years wamekuwa wakilipa wafanyikazi ambao hawapo. Ati hapa Nairobi Kidero yalilipa almost 6 billion zilienda kwa ghost workers. Huko Nyamira John Nyangarama 13.9 billion ghost workers tu. Ukienda huko Cleophas Nandi, Cleophas Lagat inasemekana 12 billion zilienda kwa ghost workers. Vihiga pia hawa wako ndani yao ni 130 million na mapeni juu. Mombasa Joho alilipa 3 billion to ghost workers, Hassan Joho. Migori Okoth Obado alilipa almost 614 million. Soma mengi kwenye gazeti la Daily Nation. Yaani watu hawafanyi kazi lakini wanalipwa, na kuna Wakenya wanatafuta kazi hata mshahara wenyewe hawana. Ukurasa wa 6, 7 utasoma mengi kuhusiana na hiyo taarifa. Kwenye gazeti hili, Wakenya wang'aa huko New York Marathon, Sharon Lokedi na Evans Chebet wang'ara katika mashindano haya ya kimataifa. Ukurasa 36, angalau kuna habari njema. Twende ukurasa wa 3. KQ striking pilots will face the music. Inasemekana kwamba safari za ndege karibu 56 ziliweza kufutiliwa mbali kufuatia mgomo unaoendelea Katika Kenya Airways KQ, marubani pilots wa Kigoma, na inasemekana kwamba wale ambao wanatatiza shughuli huenda wakachukuliwa nini hatua, japo Waziri Murkomen na wengine wamesema tuko tayari kuketi chini kwa mazungumzo, msigome, wacheni tuzungumze, lakini kazi iendelee. Ukurasa wa 3 kuhusiana na safari za ndege. Lakini ukurasa wa 2 kunazo taarifa kwamba Rais William Samoei Ruto pia vile vile hatahutubia kongamano la kimataifa huko Misri, masuala ya mazingira na hali ya anga. Rais Ruto kuhutubia kongamano hilo la kimataifa. Ukurasa wa 2 Daily Nation.
Kati ya Rais Ruto na Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Okay.
Wanauliza nani msema kweli? Mfano tu baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa na Taifa Leo kuhusu chakula. Rais Ruto anasema kwamba kuondoa marufuku ya chakula cha GMO kutapunguza gharama ya maisha. The Right Honorable Raila Amolo Odinga anasema kwamba chakula cha GMO ni hatari kwa afya ya Wakenya wala si suluhu ya njaa.
Okay.
Kuhusu chakula. Kuhusu usalama, Rais Ruto anasema asasi za humu nchini zatosha kuchunguza mauaji. Right Honorable Raila Amolo Odinga anasema anataka asasi za kimataifa zichunguze mauaji hapa nchini.
Okay. Ni mengi.
Kuhusu ushuru, Rais Ruto anaagiza KRA itoze ardhi za mashambani kodi ili ikusanye takriban shilingi trilioni 3. The Right Honorable Raila Amolo Odinga anasema anamshauri rais kutoongeza ushuru akisema kwamba utazidishia maskini matatizo. Swali ni je, nani msema kweli? Baadhi ambayo nimeyataja hapo mengi tu, hata hii NSSF. Rais Ruto ataka ada hii iongezwe hadi shilingi 2000 badala ya shilingi 200. Right Honorable Raila anasema anapinga nyongeza ya ada hii hadi uchumi uimarike, akisema kwamba ikiongezwa itazidishia wafanyikazi mzigo. Swali tunarudia kibwagizo, nani msema kweli? Niachie hapo kwa kibwagizo.
Tuende kwa dondoo.
Oh, kwa fikiri niachie kwa kibwagizo.
Ala, bado uko hapo? Tungekuwa tushafika kwa dondoo. He?
Oh. Mchawi apatikana amekwama kwa bikizee alikwenda kuroga.
Ehe.
Asema pwagu hupata pwaguzi. Mambo yako hapa Mahuwa Kariano. Hapo Ganze. Mchawi apatikana amekwama kwa bikizee alikwenda kuroga. Huyu bikizee alijua kuna mtu msumbua sana usiku kuja kuroga. Bikizee akaweka madawadawa yake. Akanyamaza. Mchawi akaja akijaribu kuroga, walimpata asubuhi.
Akiendelea na shughuli ama ameacha?
Amekwama.
Amekwama?
Amechanganyikiwa, anazungukia tu hapo. Na si unajua wakati mtu amekuja kuroga usiku, nisielezee huwa anakuja vipi.
Asema tu. Huwa anakujaje?